Okay, naam, basi leo ikiwa ni siku ya Jumatano, tarehe ni 3 mwezi ni wa 7, mwaka ni 2024. Napenda kuwakaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, nisikupotezee muda kabisa, hii asubuhi mubashara kabisa naanza kukufungulia kurasa katika kukunyumbulia zile kurasa za mbele, na hili gazeti lako sio jingine bali ni gazeti la Nipashe. Nipashe hapa tukiliangalia katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba hiyo ni upandikizaji mimba sasa rasmi kule Muhimbili. Okay, upandikizaji mimba sasa ni rasmi kule katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili. Taifa na upya kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Pia katika Nipashe kurasa zake za mbele hapa kwenye habari kuu bado linatunyumbua kwamba hili ni ongezeko la kodi ya majengo kwa ruku raibua jambo. Ni wapi na imekuwaje hiyo habari utaipata katika ukurasa wa 5, ambapo mambo manne yaliyobeba TRA kukusanya trilioni 27.64. Okay, naam, hapa Nipashe kinara wa habari jinsia Afrika Mashariki. Hapa inasema kwamba vifo vya waandamanaji Kenya wafikia 39, majeruhi ni 361. Okay, ni gazeti lako la Nipashe mwanga wa jamii. Hapa inasema kwamba Zitto ampigia simu akimjulia hali aliyetekwa. Huyo ni Zitto ampigia simu kumjulia hali aliyetekwa. Ni wapi imekuwaje? Taifa na upya kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Okay, naam, hapa anasema kwamba Samia na Nyusi wakubaliana kuinua biashara iliyoporomoka. Okay, naam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Nyusi wakubaliana kuinua biashara iliyoporomoka. Taifa na upya kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako hili hili la Nipashe. Hapa tuna gazeti la Majira. Majira kama unavyoliona kurasa zake za nyuma hapa kwenye upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Simba Sports Club yaendelea kuanika wachezaji wapya, ya msajili Steven Mukwala, vyuma vingine vinashuka. Okay, yuko nako Faridi Musa miwili tena Dar es Salaam Young African. Okay, naam. Majira gazeti huru la kila siku na lenyewe katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba huyo ni CAG Kichere atoa rai kwa wananchi kutembelea maonesho ya Sabasaba. Okay, naam, huyo ni CAG Kichere kaweza kutoa rai. Hapa anasema kwamba Rais Samia naye Nyusi wakubaliana kuzidi kuimarisha ushirikiano. Hiyo ni katika nyanja za biashara, kuanzisha kituo cha forodha na hivyo waweza kutaja maeneo ya kutafakari upya, washuhudia pia kusainiwa hati za makubaliano. Okay, na Rais Samia naye Nyusi wakubaliana kuzidi kuimarisha ushirikiano. Utaipata pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huko nako Balozi Yakubu awasilisha hati za utambulisho kwa rais wa Komoro. Okay, naam, hilo gazeti lako la Nipashe. Hapa anasema kwamba ATCL yampongeza Rais Samia katika uwekezaji. ATCL ni vipi imekuwaje? Taifa leo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa na yenyewe tukienda kulinyambua linatujuza kwamba Simba Mukwala mleteni ni ufunguzi vyuma vinakuja. Huko nako Dar es Salaam Young African yamletea Aucho mshindani. Ni mkata umeme wa kimataifa Yatangaza siku ya uzinduzi. Okay, hiyo ni Nipashe katika upande wa michezo na burudani. Spoti uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yako, na yenye katika kurasa za nyuma kwenye upande wa michezo na burudani natujuza kwamba hawa ni matajiri wa Dar es Salaam wanarambaramba kutoka pande za Chamazi, si wengine hawa ni Azam FC, wasema Feisal Feitoto Slim hauzwi. Okay, naam, kunako Dar es Salaam Young African mashabiki 3,000 Simba wamemfuata Chama Yanga. Okay, naam, kunako Ufaransa Ureno kuonyeshana umwamba kule Ulaya. Okay, naam, hiyo ni Ufaransa nayo Ureno. Huko nako Mukwala ni mnyama huyo, ni nyota mwingine, nyota wengine wapya kuendelea kutambulishwa katika klabu ya Simba Sports Club. Huyo ni Steven Mukwala, huyu ni Mganda. Okay, naam, Steven Mukwala. Uelekeo leo yetu ndiyo kesho yako, tukiligeuza katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba hii ni shule kupokea nafaka kama ada ya wanafunzi. Ni shule gani imekuaje? Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 3. Huko nako wamebaki Mbowe, Lissu, Mnyika, Heche na Rema kurejea CCM. Okay, na hiyo ni upande wa siasa. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 12 kwamba wamebaki Mbowe, Lissu, Mnyika na Heche na Rema kurejea CCM. Okay, naam. Hapa inasema kwamba Rais Nyusi asema hatutaisahau Tanzania, amshukuru Samia kurejesha amani na utulivu mpakani. Okay, naam, inapendeza. Hapa anasema kwamba Rais Dr. Samia asema tumekubaliana kuwa na umoja soko la korosho. Okay, naam, huku nako seti 2 vichwa 8 vya treni ya kisasa vya tua hapa nchini. Imekuwaje? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania katika kurasa zake za mbele nayo inatujuza kwamba Dr. Samia aendelea kuvunja rekodi zake, mapato ya TRA yafikia hatua ambayo haijawahi kufikiwa. Ni matokeo ya utekelezaji wa falsafa ya Foala aliyoiasisi. Okay, naam. Naam, huku nako wawekezaji wake Idof waokoa B200. Okay, naam, Tanzania Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Nabi atoka bila taji kule Morocco. Huko nako bosi wa Azam afunguka issue ya Feitoto. Huko nako nje ndani, sababu za Chama kutua Dar es Salaam Young African, Simba ya mshusha striker Ramabao. Okay, hiyo ni nje ndani, kuna sababu za Chama kutua Dar es Salaam Young African. Ni ipi? Ukizama gazeti lako la Sport Leo Tanzania utapata taarifa kiundani zaidi. Zanzibar Leo ndo gazeti na hapa mezani, na lenyewe kwenye habari kuu kabisa linatujuza kwamba huyu sio mwingine bali ni Hemedi akomaa na kampuni ya Fuchs Constructions. Okay, ni Hemedi akomaa na kampuni la Fuchs Constructions ni Zanzibar Leo. Kunako Dr. Samia asema Tanzania Msumbiji ni ndugu jirani wa kimikakati. Okay, na story hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako presha ya macho tishio kule Zanzibar. Bila kusahau Dr. Shein apokea ripoti ya utekelezaji chuo kikuu kule Mzumbe. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Zanzibar Leo nalo tukigoza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Simba ya sajili mshambuliaji. Okay, kunako Yanga yaja kidigitali zaidi.
Okay, naam, inapendeza. Huko nako watu wenye ualbino walia kutengwa katika michezo. Imekuwaje? Ukizama ndani kwenye gazeti pia utapata hiyo habari kiundani zaidi. Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumatano hii ya leo katika kurasa zake za mbele hapa tukilinyumbua ile gazeti inatujuza kwamba hii ni panga la mawaziri baada ya kusafisha Ikulu, sasa ni zamu yao. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Kunako Msigwa atikisa agawa vigogo makada Chadema CCM wakiibua shangwe, hivyo aungana na kina Zitto naye Kaburu Silinde na Miria Sla na Mashinji. Okay, huyo ni Msigwa atikisa. Taifa na pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa anasema kwamba waziri mwenye kigogo, waziri Mnyeti kigogo CCM wanyukana. Huyo ni waziri Mnyeti na kigogo CCM wanyukana. Okay, kuna kwa kigogo atishia familia kupigwa risasi. Soma habari hiyo katika ukurasa wa 3. Huyo ni kigogo atishia familia kupigwa risasi. Ni kigogo yupi na imekuwaje? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Raia Mwema, muungano ni kitendo. Tukigeuza nyuma katika upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Ureno ya Ronaldo chupu chupu Euro 2024. Okay, naam, hapa nasema usajili wa Chama Dar es Salaam Young African gumzo, Simba nayo ya mnasa Mutale Mukwale ya mpigia pia mahesabu Faisal Salum Feitoto. Okay, naam. Huo ni upande wa michezo na burudani wa Machinga, sauti ya wanyonge. Gazeti lako hili nalo tukilinyumbua katika habari kuu kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba huyo ni Dr. Samia Nyusi kufungua milango ya uchumi. Hiyo ni Tanzania na Msumbiji wasaini makubaliano maeneo 9 ni katika sekta ya biashara, kilimo, afya, nishati na ulinzi. Okay, bila kusahau waziri mkuu ahimiza matokeo ya sensa kuwafikia watendaji serikalini. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema TARURA, TANROADS na Benki ya Dunia waungana kukagua mradi wa barabara kule Iringa. Okay, taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa nasema Rais Samia ajitolea kugharamia matibabu ya Sativa. Okay. Matibabu ya Sativa. Naam, Wamachinga tugeza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba hausi wengine ni Liverpool inataka kumsajili Anthony Gordon. Okay, huku nako Ali Kamwe asema Mbappe mbona hajatambulishwa na jezi? Okay. Huo ni upande wa michezo na burudani kwamba Mbappe mbona hajatambulishwa na jezi. Huko nako Yanga yaongeza mkataba Faridi Musa na Djuma DR. Kunako Simba Sports Club yatambulisha kiungo mshambuliaji Steven Mukwala. Okay, hiyo ni Wamachinga upande wa michezo na burudani. Okay, naam, hayo ndio magazeti yetu siku ya leo, siku ya Jumatano ikiwa tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.